Wengine mpaka walikejeli wakasema wameshindwa watu bwana, itakuwa wewe Mgumba na Mwega. Watu wanakujaga maneno hivyo hivyo, wakija baada ya miaka 5 wanaondoka. Lakini nimesimama hapa leo, ndani ya miaka 4 mradi wa maji leo tunakunywa maji ambao ndio mradi mkubwa kuliko yote katika miaka 4 kwenye halmashauri yote ya Morogoro, mradi ambao zaidi ya bilioni 2.1, yani milioni milioni, manake milioni 2100 zimezama Fulwe. Magufuli amesema lazima watu wa Fulwe wanywe maji, na leo tunakunywa, si ndio jamani? Lakini la pili, katika hiyo tumekwenda katika maji, manake mkazo mkubwa tumesema tuimarishe huduma za jamii, na huduma za jamii ziko maji, elimu pamoja na afya. Kwenye afya pia tumeweza kukiboresha, tunaendelea kukiboresha zahanati yetu ya Fulwe na kupitia taasisi yetu ya TANROADS. Hata mtu mwingine anaweza kusema hivi tunasaidiwa na TANROADS. TANROADS ni taasisi ya serikali ambayo inamilikiwa na serikali ya Dr. Magufuli kwa 100%. Manake ni serikali ndio inatengeneza nini? Kituo cha afya zahanati yetu ile pale. Lakini pia sambamba na hilo, kwenye shule zetu za msingi, pia tunawashukuru sana wadau wa maendeleo NMB. Tunawashukuru kwa sababu wameendelea kutuunga mkono kila tunapowapelekea changamoto zetu. Walituletea milioni 10, milioni 5 sekondari, milioni 5 shule ya msingi. Lakini pia na mimi mfuko wa jimbo tuliwaunga mkono shule pale shilingi milioni 1. Lakini pia kuna wadau wa maendeleo Right to Play walituletea zaidi ya milioni 20 na kutengenezea madarasa yetu mawili. Lakini pia tulitoa mchango wa matofali kwenye shule ya Mkondo ya Lukole pale, si ndio eh? Tofali za kuchoma zile ndio zilikuwa za mwanzo kabisa. Huu upungufu wa madawati, yani nishazungumza kwamba tutaenda kuongea ndani ya serikali, lakini tutaenda kuongea na wadau wengine waone namna gani wanaweza kutusaidia. Lakini tatizo hili ni kubwa, sababu ndani ya serikali pesa tunapata kwa mfumo wa bajeti. Kwa hiyo bajeti ya madawati hiyo haipo. Yaani ndio tunaenda kukaa mwezi wa 3 ndio kwanza kukaa bajeti. Yaani kama kupata uanzie mwezi wa 7 kwenda mbele, miaka kule mbele. Ndio mfumo wa kiserikali, si ndio? Yaani tusije kusema kwamba tunapata kesho, lazima tukatafute wadau. Kwa hiyo mimi naenda kutafuta wadau, lakini mdau mkubwa zaidi ni mzazi wa mtoto wa anayesoma shule ile. Kwa hiyo hili jambo lazima tushirikiane. Kama tulilala lazima sasa tuamke, nasi tusidanganyane. Manake watu huko wanasema Magufuli kasema elimu bure. Hakuna elimu bure, ila kuna elimu bila malipo ya ada na michango. Yaani elimu hii kusema bure haipo. Yaani manake kuna mtu anawalipia watoto wenu hizo gharama. Ni nani? Ni Dr. John Pombe Magufuli. Ndio maana tunatumia zaidi ya bilioni 23 kwa mwezi kupeleka shule zote za msingi na sekondari nchi nzima kuwalipia gharama hizo watoto wenu. Kwa hiyo hamna elimu bure, kuna elimu bila malipo. Anayelipa hizo ada na michango ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia serikali, nimezungumza hapa, tungependa kufanya kila kitu Fulwe. Yaani lazima tuseme ukweli. Ningeweza kusema hiyo kesho tunaondoka mnipigie makofi, hapana. Sema lazima kuna mambo sisi wenyewe serikali tulichokataa ni michango ya lazima. Serikali tulichokataa, yani mtoto akose shule, akose elimu eti kwa sababu baba yake hana ada au baba yake mzazi wake hana mchango. Sema marufuku. Elimu ni haki ya mtoto. Babake awe na ada, awe na mchango, lazima apate nini? Elimu. Ndio tulichokataa. Lakini sisi wenyewe tukiona tunahitaji, madarasa hayatoshi, madawati hayatoshi, tunaitana kwenye mkutano kama huu, tunakubaliana, jamani, watoto wetu Wanakaa chini. Uwezo wa serikali ni mdogo, tuchangie. Mkishakubaliana kwenye mkutano, mnakwenda kuomba kibali kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ili kuthibitisha kwamba hamjalazimishwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.